Anasema kubakisha pesa ya mahari ni sheria au kutokuwa na pesa tu iliyotimia. Juma na Dengu wa Madangwa.
Hiyo ni kutokuwa na kupungukiwa tu, lakini hawala sio sheria. Na wengine wanafanya vile kwa sababu mahari unajua ni mali ya mke, ni mali ya mke.
Aya.
Sasa ukienda kuoa kwa Nambinyika kule Chingungwe, ukitoa zile hela zote anapokea yule baba, alafu kama umetoa mahari 500,000, yule mwanamke ndiye anapewa 200,000 tu au anapewa 50,000. Alafu hela zote zinatumika kununua pombe, kununua sijui vitu gani na kuchereheka pale. Wakati kumbe ile mahari akiipokea mwanamke mwenyewe atanunua vitu vya kumfaa, atanunua cherehani, atajifunza kushona kule nyumbani, atanunua vitanda, sijui atanunua vitu vya kumfaa maishani. Lakini wao watachukua mtaila siku moja. Sasa wajanja wengine wanasema bwana 500,000 basi leo natoa 300,000 au 150,000, alafu nyingine nitatoa baada. Akirudi analipana na mkewe huko, watu wanajisaidia. Huo ujanja siku hizi watu wanautumia sana.
Watu wamekuwa wa kidigitali.
Maana mtu anayeolewa mwingine mahali anaenda kula watu wengine. Hii tofauti kabisa. Wakati Korani imeita mahali ujurahunna, haki ya kina mama hiyo.
Haya bwana. Naam, naam.
Wewe baba, mjomba, si shangazi, mmekaa watu mmeacha kazi zenu, mnatolea macho hela ya mahali.
Mnapanga pale kwenye vikao. Huyu mkaja bibi sijui nani nani, mmevipanga panga vile.
Mkaja wa mama Vitu vya ajabu sana.
Mambo ya ajabu kabisa.